Yes, ni aje ni aje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kama kawaida kupitia Lokoma TV. Kama ahadi ambazo nilikupa huko before ni kwamba kazi yetu kuletea update zote na mastori ambayo na click hapa town. Ya mimi nayachukua na kusogezea hapa na timu yangu nzima ya Lokoma Media. So kama mnavyojua mtandaoni, habari ambayo ilichukua hisia za watu wengi kipindi cha nyuma kidogo ni kuhusiana na Diva the Boss na msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Gigi Money OG, ni mdada ambaye haishiwi vituko au haishiwi vibweka vya hapa na pale. Hii ni yote kwa sababu kusogeza game yake iende mbele na vitu vingine viendelee vya maisha. So wawili hawa hawakuwa na maelewano mazuri, na hata Gigi Money alipoenda kufanyiwa interview katika kituo cha Wasafi, ilipotokea kwamba Gigi Money anatakiwa kuongea na Diva the Boss, kulikuwa kuna mtafaruku mkubwa sana. Aliyekuwa anaendesha kipindi kile pale Diva na niliu Dida alijaribu kusawazisha, lakini mambo hayakwenda sawa. Sasa basi, ni siku kadhaa tangu imepita limetokea vuruma hilo. Leo kupitia akaunti ya Diva the Boss, kwa sababu alimpeleka mpaka mahakamani, yani Diva alimpeleka polisi Gigi Money na akafanya interview na kusema kwamba anaweza akampeleka mahakamani na vingine vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea. So Gigi Money alitoa machozi siku hiyo, akalia sana kwamba Diva alimpeleka polisi akiwa na mtoto Maila, na tunajua Gigi Money kweli ana mtoto ambaye anaitwa Maila na yeye ndo ambaye anamlea, hamna mtu mwingine labda kumwachia hivi, kulingana na kile ambacho kinaendelea kati ya Gigi Money na mzazi mwenzake. So leo Diva the Boss ameposti post yake na kuandika, "Let's make it clear, sababu sijaposti na posti. Allow me to introduce to you toto ya Diva. Nimekusamehe mdogo wangu Gigi, Gigi, love you, keep hustling." Umeona? Lakini Gigi hakuwa nyuma, alimjibu da Diva, msamaha tena? Nani kaomba msamaha sasa kwa kosa gani jamani? Afu si ungenipigia simu tu huku Insta watu wanaona hizi ni drama tu huku. Kama unanipenda call me, mimi sina tatizo na wewe kabisa, you know me better than social. Au caption yako ni kinyume mama, mimi sijawahi kukukosea, sitopenda watu waamini mimi ni mkosefu. Kwa kawaida mimi sio mtu wa kuomba msamaha ovyo. Hapa kweli tunayamaliza, ila una mashabiki zako wanakupenda na wanakuamini na mimi pia hivyo hivyo. So sitopenda mashabiki zangu wanione mdhaifu mamangu. Mimi ningekukosea ningeshakutafuta kifua sina. Then all in all love you too. Hatuna matatizo mimi na wewe, naheshimu sana hichi, ila tuache huu ujinga. Call me dear au na kucheki DM unipe namba zako kipenzi. Diva kuwa nyuma alimjibu right baby na kucall right. So baada ya hapo zikapita masaa kadhaa kidogo, nafikiri baada ya hapo alitafutana. Diva akaposti tena, aliposti picha ya Gigi na kuandika hivi, my baby baby baby, akamtagi Gigi Money OG, very happy talking to you, our dinner loaded. So kwa maana hiyo inaonyesha kwamba wawili hawa hawana tena tofauti na wamemaliza beef lao kwa style hiyo. Yes, ni nani ambaye labda ulikuwa unawishi siku moja kitokee kitu kama hichi kati ya kama alivyofanya Dida na Gigi Money? Ni nani? Tuandikie komenti zako hapo, sitapita nazo kama kawaida. Yes, Lokoma TV tunapatikana kama YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Like, share hapo, comment na kila kitu kuhusiana na story hii hapa na story nyingine ambazo tumekuwekea hapo katika akaunti yetu, lakini vile vile Instagram tunapatikana kama Lokoma Media. Wetu follow hapa, then update zote ikiwezekana, turn on notification wa kwanza kabisa kupata update zote, then vitu vingine vyote vya kukuburudisha, kukuelimisha na kukuweka sawa wewe Mtanzania ambaye labda utakuwa na mawazo na duniani kote ambaye unafuatilia channel yetu, ni kazi yetu sisi. Yes, mimi naitwa Skyla Mlaki, bila kumsahau editor wangu Snad Junior na timu yangu nzima Maestro. Alright, until next time.